Sawa. Nao unaelewa ugumu wa hii project. Ili uangalie, hii ndio beacon ya kwanza. Tunaenda kule nyosha mpaka huku, na bado inaendelea kule chini, na kule chini inapinduka. Sisi tulianza hapa, unakumbuka? Saa hizi tumefika hapa. Tulitembea huku, tumefika hapa. Ukifika hapa saa hizi tunaenda moja kwa moja, inazunguka hivi, inazunguka hivi, inarudi. Na kule ukiangalia hii kwenye drawing unaona kwamba kuna watu wamejenga humu ndani, wamejenga, wamejenga, wamejenga. So zoezi la kwanza itakuwa kujenga ile ukuta ili wanasimba wajue eneo letu iko sehemu gani na kuna namna gani tunaweza kulinda eneo. Ili sisi tukianza kujenga hautaki mtu avamie. Unaweza kuona kwamba mtu hana nia njema, unaanza kujenga, anaanza kuiba matofali, sijui anafanya nini. Kitu cha kwanza ilikuwa kujenga. Ndio maana tumekuja leo na architect Bwana Heron, na atakuonesha tukifika kule. Hii zoezi kwanza ni kujenga ukuta, ya pili atakuonesha zile drawings, nini na nini tunataka kufanya na tunaanza wapi, ili wanasimba unajua kwamba hii ndio sehemu ya kuanzia. Tulianza kule, tumezunguka mpaka huku. Zoezi la kwanza kujenga ile ukuta. Kikao cha bodi itakaa Ijumaa na ajenda maalum itakuwa kuangalia drawings, bodi itoe mapendekezo yao juu ya drawings na kupitisha, ili wanasimba uone nini kinaendelea huku. Ndio maana tulianzisha kampeni ya kwanza, unakumbuka mwezi wa 12 tumeamua tunaanza, na wanasimba walianza kujenga, walianza kuchangia. Kampeni ya pili ilikuwa nini? Nani zaidi, pamoja na partners wetu AzamTV, na bado tunaendelea kuwapiga. Alafu ya pili tukimaliza hii nani zaidi ni kuanza. Ndio maana tumekuja leo na waandishi wa habari ili wajue eneo ya Simba liko wapi, na tunahitaji msaada wenu. Hii ndio eneo la wanasimba na nyinyi iko chini yenu. Kuanza kupiga kura, kuonesha unguvu wa Simba ili tuanze. Leo tumekuja na Bwana Heron kama architect ili nikienda kwenye kikao cha bodi tunaonesha kwamba okay, kama C.E.O nimeanza zile drawing, tuende wapi nao, tupate idhini yao.